Kama mswada wa BBI. Tutakueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko ni kwamba miaka 6 baadaye hatimaye haki imemwangukia Jacqueline Mwendee aliyegonga vichwa vya habari baada ya kupata majeraha ya uso na mikono yake yote miwili kukatwa na mumewe kaunti ya Makueni. Ugomvi wa kinyumbani ulimsababisha kupoteza mikono yake yote miwili. Hii leo mahakama ya Machakos ilitoa uamuzi wa kumfunga jela kwa miaka 30 aliyekuwa mume wake Stephen Ngila Nthenge aliyetekeleza ukatili huo licha ya kuishi naye kwa zaidi ya miaka 7.
Charge the accused person in litigation. The court notes that the accused person was not remorseful for the offense convicted of.
Hakimu mkuu mkazi Brenda Barto aliziwasilisha hoja zilizochangia uamuzi wa kifungo hicho.
The court notes that the offense committed was grave and the victim in the statement does not wish for any restitution.
Niko na shinda mimi, niko na ile shinda mtu anasema niko na shinda. Hata kujivalisha nguo sijivalisha, siwezi jipeleka kwa choo.
For that reason, I therefore proceed and sentence you for the offense of attempted murder contrary to section 220A of the Penal Code. You will serve a imprisonment of 30 years.
Kwa vile wameona hiyo kesi vile alinifanyia, alinitendea, nashukuru Mungu na Mungu ndiye atamhukumu hata zaidi. Sasa mnaniona mimi sina mkono, sina mikono.
Mabunge ya kaunti ya